Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaishi bado na manzuma yetu, kasida yetu ya Lamia ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Na alyawm insha Allah, leo tutaangalia kwanza hapa yale yaliyobakia katika mukaddima ili tuingie katika sherehe ya kitabu chetu. Lakini kabla ya kuanza, ningependa kuwakumbusha wale wapenzi watazamaji wetu ambao bado hawajajiunga na chaneli yetu wa subscribe, wabonyeze alama ya kengele ili wawe wa kwanza kupata video zetu mpya pindi zinapotoka. Lakini pia usisahau kulike video ukipendezwa nayo, na hii itasaidia sana kwenda kwa mwingine na mwingine zaidi. Lakini pia usisahau kushare katika magrupu mbalimbali na usisahau kucomment mawazo yako. Naam, tunaingia katika maudhui yetu. Kama tulivyoona nyuma, baadhi ya mashekhe walionasibisha hii manzuma kwa Ibn Taymiyyah, na leo tutawarejea wale mashekhe kuwataja tena na kuangalia pia baadhi ya misemo yao, maneno yao yakiwa yanamsifia Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Ashuyukh alladhina nasabuhu hadhihi almanzuma minhum Abu al-Barakat. Katika mashekhe ambao wamenasibisha hii manzuma kwa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, minhum, miongoni mwao Abu al-Barakat Khairuddin Al-Alusi. Huyu Sheikh Abu al-Barakat amenasibisha hiki kitabu kwa Ibn Taymiyyah. Wa Sheikh Ahmad bin Abdullah Al-Mirdawi, na Sheikh Ahmad Abdullah bin Mirdawi Al-Hanbali, wa Sheikh Muhammad bin Abdul Aziz Al-Mani', wa Sheikh Muhammad Al-Khalili Al-Harrasi. Wote hawa wamenasibisha hii manzuma kwa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Faqad wujida hadhihi al-manzuma, ilipatikana ilikutwa hii manzuma makhtutatan, ikiwa yenye kuandikwa baina rasaili Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, baina ya zile risala zake, barua zake Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Fatujadu qablaha risala, ilipatikana kabla yake risala, yani juu yake risala li Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, wa baadaha risala, na baada yake pia kukakutwa risala ya Ibn Taymiyyah, barua ya Ibn Taymiyyah. Qala anhu al-Hafidh Al-Mir, amesema kumzungumzia huyu Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh Hafidh Al-Mir anasema kuwa ma raaitu mithla Ibn Taymiyyah, sijapatapo kuona mfano wa Ibn Taymiyyah. Waqala anhu al-Hafidh Adh-Dhahabi, na akasema kumuhusu huyu Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh Hafidh Adh-Dhahabi akasema yasduqu an yuqalu, inasadikiwa kusemwa, kullu hadithin, kila hadithi, la yaarifuhu Ibn Taymiyyah, ambayo haifahamu haijui haitambui Ibn Taymiyyah, falaisa bihadithin, hiyo siyo hadithi. Takallama an-nadhimu awwalan, amezungumza mtunzi wa kitabu katika hizi beti mwanzo kabisa, ala mas'alati hubbi sahabati wa ahli albaiti, masala ya kuwapenda masahaba wa Mtume radhiyallahu anhum na watu wake wa nyumbani, familia yake. Kisha baada ya hapo, thumma dhakara aqidata salafi, kisha akataja itikadi ya waja wema waliotangulia fil Qur'ani, katika kuitakidi kwao katika Qur'ani ya Allah wanaitakidi vipi? Wanaitakidi vipi kuwa ni maneno ya Allah au ni kiumbe? Wanaitakidi vipi? Kwa hiyo Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ameeleza itikadi ya masalafi waja wema waliotangulia katika masala ya Qur'an wasifati, lakini pia ametaja itikadi ya masalafi waja wema waliotangulia katika sifa za Allah wanaitakidi vipi, waruya, na ametaja itikadi ya masalafi katika kuonekana kwa Allah siku ya Kiyama.
Wanaitakidi vipi? Wanuzula, lakini pia ametaja itikadi ya masalafi katika kushuka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka mbingu ya kwanza kuja mbingu ya saba. Walmizana, na ametaja pia itikadi ya masalafi katika mizani itakayopima matendo ya waja siku ya Kiyama. Walhaudhi, lakini pia ametaja itikadi ya masalafi katika birika, hozi lile la Mtume atakaloonyesheza maji watu siku ya Kiyama, wale waumini watakaobahatika, Allah atujalie tu miongoni mwao. Wasirati, na akataja pia itikadi ya masalafi katika kuitakidi njia ile ya sirati. Waljanna, na akataja itikadi ya masalafi katika pepo, wanaitakidi vipi kuhusu pepo. Wannar, na akataja itikadi ya masalafi katika jambo la moto lile, moto upo vipi, wanaitakidi vipi katika masala ya moto. Wa adhabi alqabri, na adhabu za qabri. Wa naimihi, na neema zake. Walhisabi, na hesabu kuhesabiwa siku ya Kiyama. Wameitakidi vipi haya yote waja wema waliotangulia. Kwa hiyo humu ameeleza Sheikh Islamu Ibn Taymiyyah. Walan, na sasa naqifu ma'a sahabi as-sahibi al-manzuma, tutamwangalia, tutasimamia kumwangalia mtunzi wa kitabu ambaye ni Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Ni nani yeye? Abul Abbas, yeye ni baba wa Abbas Ahmad bin Abdul Halim, jina lake mwenyewe Ahmad bin Abdul Halim bin Taymiyyah, mtoto wa Taymiyyah Al-Harrani, ambaye nisba yake ya kabila la Harrani, rahimahullah, Allah amrehemu. Faqad athna alayhi kathiru min al-a'imma wal ulama, kwa hakika wamemsifia Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, amesifiwa na wengi katika wale viongozi na wanazuoni wa Kiislamu, hata laqabuhu, mpaka wakampachika jina bi Sheikh al-Islam, kuwa ni shekhe wa Waislamu. Qala anhu al-Hafidh al-Mir, amesema Hafidh al-Mir kumzungumzia Sheikh Islam Ibn Taymiyyah akasema, ma raaitu mithla Ibn Taymiyyah, sijapatapo kumuona mfano wa Ibn Taymiyyah, wala ara huwa mithla nafsihi, wala sioni mimi kuwa yeye mfano ana mfano na mtu, yani sioni mtu anayefanana naye. Wala raaitu ahadan, na wala sijapatapo kumuona yoyote a'lamu bikitabillah, anajua zaidi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnati rasulillah, na anajua zaidi sunna za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wala atba'a lahuma, wala sijapatapo kumuona mtu anayefuata zaidi Qur'ani ya Allah na sunna za mtume min Ibn Taymiyyah, kuliko Ibn Taymiyyah. Waqala Ibn Sayyid An-Nasi Ash-Shafi'i, na akasema Ibn Sayyid An-Nasi Ash-Shafi'i, kana Ibn Taymiyyah, alikuwa Ibn Taymiyyah idha takallama fi tafsir, akizungumza katika tafsiri, fahuwa hamilu rayatahu, anakuwa yeye ni mbebaji wa ile bendera ya tafsiri, yani anakuwa ni kinara. Au afta fi lfiqhi, au akitoa fatwa katika masala ya fiqhi, fahuwa mudriku ghayatihi, basi yeye anakuwa mwenye kudiriki yale makusudio yaliyokusudiwa katika fatwa hiyo. Au dhakar bil hadithi, au akitaja hadithi, fahuwa sahibu ilmi wa riwayatihi, basi anakuwa yeye ni mtu wa elimu wa ujuzi wa hizo hadithi na riwaya zile ya upokezi wa hadithi. Walaqad awsafahu Bahauddin, lakini kwa hakika amesifiwa pia huyu na Bahauddin As-Subki, haithu qal, kiasi ambapo alifikia kusema huyu Bahauddin, ma yabghidhu Ibn Taymiyyah, hakuna yoyote anayebughudhika anayemchukia Ibn Taymiyyah illa jahilun, isipokuwa huyo anakuwa ni mjinga au sahibu hawa, au ni mtu wa matamanio. Laqad harasa kathiru min al-ilmi min ahli al-ilmi ala tasnifi mutuni mukhtasara, kwa hakika walipupia wengi katika watu wa ilmu maulama Katika kutunga matni zenye ufupisho ndani yake. Fil aqida, katika masala ya aqida. Hunaka aqidatu al-Bukhari, kuna aqida ya Bukhari safhatu, nayo ni safha moja takriban. Wa aqidatu al-Asfahani, lakini pia kuna aqida ya Asfahani aidan safha, nayo pia ni safha moja. Wa aqidatu at-Tahawi, lakini pia kuna kitabu cha aqida ya Tahawi. Wal Haiya ibn Abi Daud, na Haiya ibn Daud abyata, nazo ni beti. Qala al-ulama, wamesema wanazuoni, man hafidha al-mutuna hadha al-funun, mwenye kuhifadhi matni mbalimbali basi huyo anakuwa amekusanya fani kwa wakati mmoja. Fa awwalu ma yuq'idu au ma yuq'idu bihi al-insan au talibu al-ilmi, jambo la mwanzo ambalo linamuweka chini au analikalia kitako mwenye kutafuta elimu, hifdhu al-mutuni, kuhifadhi matini mbalimbali al-ilmiya za kielimu. Kufikia hapo tutosheke na haya machache, kisha Allah akituwafikisha insha Allah tutakuja kuendelea na sherhe ya hizi beti ambazo tumezichukua hivi punde. Kabla ya kumaliza, ningependa kuwakumbusha wale ambao bado hawajasubscribe, hawajabonyeza alama ya kengele, wasiache kufanya hilo jambo la kubonyeza alama ya kengele, na wasiache kulike ili video ipate kuendea wengi, na wasiache kucomment mawazo yao, na wasiache pia kushare katika magrupu mbalimbali. Ila huna yakfi wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.